Moja ya stori kubwa hii leo ambayo imetreni sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na mwalimu anayedaiwa kumuua mwanafunzi kwa kipigo atiwa mbaroni. Kuhusiana na tukio hili, kamanda wa polisi mkoa wa Kagera Agustino Olomi alisema kifo cha mwanafunzi huyo kilitokea jana akipelekwa hospitali. Kufuatia maelezo hayo, waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amewataka wazazi kuwa watulivu na wanafunzi kuwa na imani na serikali, kwani tayari tukio hili limekwisha fika polisi.
Na amani na utulivu katika kipindi ambacho serikali inafanya kazi yake. Nadhani nimeshamsikia kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera ameongea vizuri kabisa, na hiyo ndio kauli ya serikali. Yule hajatumwa na serikali kufanya yale aliyoyafanya, na niwahakikishie Watanzania kwamba shule ni sehemu ambayo ni salama. Kwa hiyo kwa namna yoyote asitokee mtu ambaye akafanya vitendo ambavyo sasa hata wazazi atakuwa anafikiria asubuhi niruhusu mtoto aende shule au asiende. Na kama serikali tutaendelea kulinda na kuchukua hatua kwa mtu yoyote kwa namna yoyote ile ambaye ataweza kufanya wazazi au watoto waone kwamba shule sio mahali salama. Kwa hiyo naomba sana Watanzania katika hiki kipindi tuachie vyombo vifanye kazi yake, kwa sababu mwalimu, na bahati mbaya sana mimi nimeangalia hata umri, nilitegemea katika umri kama ule mwalimu angekuwa ndio anayewasaidia hata vijana wa siku hizi kwamba kuwapa wanafanyaje kazi yao. Kwa hiyo ni bahati mbaya ambayo imetokea, lakini bahati mbaya hiyo kwa namna yoyote ile isije ikatafsiriwa kama ndio sasa shule sio mahali salama. Shule ni salama kabisa, na yoyote yule ambaye anatishia usalama wa watoto shuleni, serikali itamshughulikia kwa nguvu zake zote. Ni mahali salama, hatuwezi kuruhusu awe ni mwalimu, awe ni mwanafunzi, awe ni mtu yoyote kufanya shule sasa zikaonekana mahali sio salama. Kwa hiyo yoyote yule ambaye anahatarisha usalama wa watoto shuleni, serikali itamshughulikia kwa nguvu zote, kwa sababu serikali inaamini kwamba elimu ni nyenzo muhimu kwa watoto, na ndiyo maana Rais kila mwezi serikali inatoa bilioni 20. Hatutoi hela ili watoto wakapate matishio au wakapoteze maisha shuleni. Kwa hiyo naomba huo ndio msimamo wa serikali. Yoyote anayetishia amani na usalama katika shule tutamchukulia hatua, kwa sababu tunataka watoto wote wa Kitanzania waende shuleni kwa amani na wakapate maarifa, ujuzi, waweze kuchangia.
Ni waziri huyo wa elimu, sayansi na teknolojia akielezea namna ambavyo tukio hili ambayo la mwanafunzi anadaiwa kupigwa mpaka kupoteza maisha.